Kwamba tumekuja kutoa tamko kwa maana ya kwamba kwanza sisi kama viongozi wa matawi tunatambua, tunaheshimu kile kinachofanywa na kit supplier wetu, kwa maana mdhamini wetu GSM, kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu sisi ni mashahidi, kwa maana kwamba ameyafanya mambo mengi mno nje ya mkataba wake, ambayo kimsingi lengo lake kubwa ilikuwa ni kuifanya klabu yetu iwe na ustawi mzuri kwa maana ya uwanjani na kwenye uchumi. Kwamba sisi kama viongozi wa matawi kwenye hili tunamuunga mkono GSM. Tunamuunga mkono kwa sababu anachokifanya anafanya kwa nia njema. Na bahati ambayo tuko nayo wana Yanga, huwa tunapata aina ya wafadhili ambao wanaitumikia hii klabu kwa moyo wao wote. Kwamba Ghalibu Mohamed Said kupitia kampuni yake ya GSM na mkurugenzi wake wa uwezeshaji Engineer Hersi Said wamefanya haya waliokuwa wanafanya kwa mahaba yao kwa hii klabu, kwa mapenzi yao kwa hii klabu. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa matawi kwenye hili kwanza tunawashukuru, lakini kingine ambacho tunawalai kwamba waendelee kuyafanya haya kwa sababu wanayafanya haya kwa ajili ya wanayanga. Sisi wanayanga ndio tuliowapa dhamana viongozi, na baadhi ya wajumbe wetu wa kamati ya utendaji wamekuwa ni sehemu ya kuwakwaza wadhamini wetu katika sitofahamu ambayo hii imejitokeza, kwa sababu inaonekana wapo baadhi ya wajumbe wa kamati ya utendaji wanahoji katika kile ambacho GSM anakifanya kwa mapenzi yake. Kwa hiyo kwenye hili tuna vitu viwili, kwamba cha kwanza tunamuomba mwenyekiti wetu wa klabu ya Yanga, kwa sababu kwa mujibu wa katiba yeye ndo kiongozi mkubwa wa hii klabu, lakini sisi wanachama ndio tuliompa dhamana ya kuiongoza hii taasisi. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa matawi tunamuomba kwa nia kunjufu kabisa kwamba tunaomba awachukulie hatua ya kinidhamu viongozi wote wa kamati ya utendaji ambao wameonekana kwa namna moja ama nyingine ni sababu iliyozua sitofahamu baina ya mdhamini wetu GSM na uongozi wa Yanga kwa ujumla wake. Kwa sababu sisi wana Yanga ndio mashahidi, tunajua na wote hapa hatujasahau tumevuna pointi 4 dhidi ya hasimu wetu Simba Sports Club. Yote ilikuwa ni chachu ya GSM, sio? Ametuvalisha, tumeng'aa. Lakini pili, katika pointi 4 tulizozipata dhidi ya Simba, GSM ametoa milioni 250 kwa wachezaji kama motisha, wakati bingwa wa ligi kuu ya Vodacom anapata kiasi kisichozidi milioni 90. Kwa hiyo ukiangalia ni kwa jinsi gani huyu mtu amekuja kuinua nyoyo za wanayanga ambao kwa asilimia kubwa wanachohitaji wao ni furaha tu, si kitu kingine. Kwa hiyo kikubwa kwenye hili tunauomba uongozi wetu, tunawaomba wajumbe ambao wanaona kwenye hili jahazi kwamba labda wao hawawezi kuendana na kile ambacho mfadhili wetu anakifanya, kile ambacho GSM anakifanya kwa klabu yetu. Kama wanaona anawakwaza, basi tunaomba wao wakae pembeni kwa ridhaa yao, kwa sababu tumemuomba mwenyekiti kwa eneo lake awachukulie hatua za kinidhamu. Lakini wao kwa kuona kwamba hiki hawaendani na kile ambacho sisi tunataka, basi wakae pembeni. Lakini kingine, tukiona kwamba mwenyekiti anachelea kufanya hiki ambacho sisi tunaona ni sahihi kwa yeye kufanya kwa mustakabali na utulivu ambao tuko nao wana Yanga, basi tutamuomba baada ya janga la corona kupita, sisi kama wanachama kwa mujibu wa katiba yetu tutaomba mkutano wa dharura ama tutauitisha mkutano wa dharura, tutakwenda kuwachukulia hatua kwa mujibu wa katiba yetu, kwa sababu yoyote ambaye tunaona anakwenda kinyume na matakwa ya wanayanga, wanayanga ndo wana fursa ya kwenda kumchukulia hatua kutokana na kile ambacho kitakuwa kimetokea. Kwa hiyo kwenye hili cha kwanza kabisa tunamuomba Ghalibu Mohamed Said aendelee na moyo ule aliokuwa anaufanya, kwa sababu tunatambua mahaba yake kwa Yanga yalivyo. Lakini kingine, kijana wake mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM Engineer Hersi Said kwamba aendelee kukifanya kile ambacho anataka kukifanya kwa ajili ya klabu yetu, kwa sababu nje ya mkataba wa GSM na klabu ya Yanga wa kuwa kit supplier, sio hawa ndo watu pekee waliojitokeza mbele ya hadhara kwamba watasimamia mchakato wote wa mabadiliko ndani ya klabu yetu, na wamefika mbali zaidi, wamekwenda kumleta mtu ambaye ni mtaalamu kutoka katika taifa la Ureno ili kuja kuwa kinara wa kusimamia mabadiliko ambayo sisi tunataka tuyafanye kwa maslahi ya klabu. Sasa mtu wa design hiyo, Mtu wa aina hiyo ambaye anatoa rasilimali yake, rasilimali pesa, rasilimali watu kwa ajili ya kuifanya taasisi yetu isogee, alafu wanatokea watu wachache ndani ya kamati ya utendaji wanaona kwamba huyu mtu anafanya vitu kinyume na utaratibu au kinyume ya mkataba, basi tunaona hao watu inawezekana si watu rafiki, inawezekana hao watu ni miongoni mwa wale tunaopambana nao, kwa sababu ndani ya Yanga tunajua tuna maadui ambao wanatusakama. Hatupendi kurudi kwenye historia ya kile kilichowakuta wafadhili wetu waliotangulia ambao walipata matatizo makubwa miongoni mwa watu ambao wako ndani ya mamlaka katika nchi hii, lakini hatuwezi kufika huko. Lakini ambacho tunasema kama viongozi wa matawi, GSM ndiye mboni ya jicho letu kwa maana ya wanayanga, ambacho tunaapa mbele ya hadhara kwamba tutamlinda GSM dhidi ya adui yoyote, awe ndani ya Yanga ama awe nje ya Yanga.